Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyoona Manispaa Kinondoni baada ya kupokea hiyo fedha jumla shilingi milioni 200 ambayo ilituelekeza kujenga jumla ya madarasa 10, lakini kutokana na ufinyu wa nafasi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukaona kwamba ni vyema sasa kwa vile tuko katika ujenzi wa magorofa tuombe kibali ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya ujenzi wa magorofa. Kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madarasa haya chini ni madarasa ambayo tumejenga kwa mapato yetu ya ndani, lakini baada ya kupata kibali TAMISEMI tukasema kwamba kutokana na ufinyu wa nafasi basi tuendeleze madarasa mengine 10. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama anavyoona hapa juu tutakuwa tuna madarasa 6, lakini baada tu ya zege kukauka tutapandisha madarasa mengine 4, lakini na mengine mawili tutaongeza kwa mapato yetu ya ndani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ujuavyo, Manispaa Kinondoni tunashukuru sana, tumeendelea kuongoza katika matokeo ya darasa la 7, na kwa mwaka huu tunatarajia kuingiza wanafunzi jumla 14,875 kidato cha kwanza, ambapo sisi kama Manispaa Kinondoni hatuna upungufu wa madarasa, tuna extra madarasa 27. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya mafupi, najua unapenda taarifa fupi, naomba kuwasilisha. Asante.
Asante. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, kama ulivyotuelekeza toka fedha zilivyokuja hizi, tumeendelea kutekeleza na tumetengeneza work plan kwa wataalamu wetu wanaisimamia. Naomba tuchukue nafasi hii kuhakikisha kwamba kama alivyosema mkurugenzi, sisi tunaendelea kufanya vizuri kwa matokeo ya shule ya msingi. Tumeongoza katika mkoa wa Dar es Salaam na tumeendelea kusimamia miundombinu hii. Hata kwenye hili tunahakikisha kwamba tutahakikisha kwamba kabla shule hazijafunguliwa ile tarehe 9 yatakuwa yameshakamilika ili watoto waweze kuingia darasani na ufaulu uendelee kuongezeka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zaidi ya yote nakupongeza, na sisi sasa tuko tayari kabisa kuweza kupokea maelekezo yako katika ukaguzi wa madarasa haya ili tuweze kufanikisha. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante. Mkuu wa shule yuko wapi? Hebu na wewe hebu sema kidogo,
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
maana ndio huko hapa.
Naitwa Agustina Mwagama, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Boko Mtambani. Shule ya sekondari Boko Mtambani ni miongoni mwa shule zilizobahatika kupatiwa ujenzi. Nashukuru serikali yetu ya Mheshimiwa Samia, tumepewa ujenzi wa vyumba 6 vya chini kama alivyosema mkurugenzi wangu hapa, vinaonekana vipo katika hatua ya mwisho, na pia kuna vyumba 10 tumeongezewa kwa ajili ya vyumba 10, tumeongezewa vyumba 10 vya juu ambavyo vipo katika hatua pia ya mwisho. Historia fupi ya shule, shule hii ilianza tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ikiwa na walimu 13 na wanafunzi 143 waliotoka katika shule mbalimbali, tulipunguzwa kutoka katika shule mbalimbali. Mkuu wa mkoa, mpaka sasa tuna kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hali ya ufaulu tunaendelea vizuri, tumefanya vizuri na matokeo ni mazuri, yanaridhisha. Changamoto tulizokuwa nazo ni ukosefu wa uzio, ambayo hii inasababisha watoto wanaweza kutoroka muda wote kwa sababu hakuna uzio unaozunguka. Lakini pia kuna makaburi hapo nyuma. Hii inaathiri watoto. Mfano wanapokuwa wanazika watoto wako darasani, inaondoa uwepo wa watoto darasani. Kuna wengine wanakuwa wanalia, wanakumbuka ndugu zao. Hiyo inakuwa inasababisha shida katika hali ya utendaji, katika hali ya ufundishaji.
Kwa hiyo hayo makaburi mlitakaje?
Tulitaka tupate uzio ili tufunike.
Ya kuyakinga. Sawa sawa.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Zainabu Mbiro, mwanzilishi wa shule ya Twiga, mwanzilishi mwendelezaji wa shule ya Mugabe. Maendeleo ya Mugabe ni yangu, maendeleo ya Twiga ni yangu, lakini baadaye nikaenda kuungana na Mheshimiwa Mbeya kuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe. Lakini nimerudi, jamii ya Kinondoni imeniomba pia niendelee kusaidia masuala ya elimu. Kwa hiyo ni mwenyekiti wa bodi ya Makoka Sekondari na mwenyekiti wa bodi ya shule hii ya Boko Mtambani. Nashukuru sisi watu wa elimu tukikaa kwenye elimu tunajisikia tuko nyumbani. Hoja yetu kubwa kama alivyozungumza, mengine yote ni yenu ya kibajeti, lakini sisi kiutawala kwa kweli masuala ya uzio ni muhimu sana. Watoto wetu wanatoka kwenye mambo ya kidini, wengine mambo ya kienyeji, wengine wanasema wanamuona mtu mweusi, wengine wanafanya hivi. Naomba nilieleze ili liwe wazi, na lilinikuta Twiga kwa wale wenye historia ya Kinondoni. Tulipoanzisha shule ya Twiga tulipambana na mambo ya kienyeji ambaye hawataki mambo ya elimu. Siku tunazindua, nakumbuka Mheshimiwa Masawe alivamiwa na nyuki kwamba kwa nini shule iko karibu na makaburi yetu. Sasa lile liko linafanana na hapa. Mkuu wa shule enda tukaeleza kwa kifupi. Tunaomba sana uzio ili shule, elimu na mambo haya ya kienyeji yaende tofauti. Baki ya kuogopa, lakini pia kuna mambo ambayo watumishi na wanafunzi wanapambana na vitu vingi sana vya kimazingira. Tunaomba uzio ili shule iwe Eneo lenyewe lilivyo liko finyu sana. Kwa hiyo tukipata uzio, serikali itakuwa imejihifadhi, hata huo woga woga hautakuwepo. Nakushukuru sana jembe la serikali, Mungu akusimamie sana.
Asante sana. Asante sana. Ni washukuru, nitampa meya ashukuru mwisho. Niwashukuru sana kwa taarifa. Niko kwenye ziara ya kutembelea, kukagua, kuona ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilianza siku ya Jumatatu kwa kwenda wilaya ya Ilala ambao wao wamepewa madarasa 310. Ndio wilaya ambayo wamepewa madarasa mengi sana kujenga. Baada ya hapo nimeenda Temeke kukagua na kuona, na wao wamepewa madarasa 207. Jana nilikuwa Ubungo na wao wana madarasa 81. Na leo tuko hapa Kinondoni ambayo mna madarasa 10. Na kesho nitakuwa Kigamboni, nafikiri wana darasa moja. Kwa hiyo niliweka kwa uzito wake ziara yangu kuona walio na kazi kubwa inayofuata na nyingine. Kwa hiyo katika ziara yangu nimeona kote Ilala madarasa yale 310 wanaendelea kupambana, na naamini ikifika wakati wa shule zinafunguliwa 80% watakuwa wanakamilisha. Lakini na wenyewe wamekumbana na changamoto ya maeneo ya kujenga na ucheleweshaji wa vibali. Temeke hivyo hivyo, na wenyewe wanapambana, na wao wana hali ngumu kidogo, maeneo ni shida na wanaendelea kujenga magorofa, lakini wamepambana. Lakini Ubungo madarasa 81, hiyo ndo wilaya inayotuongoza, wamekamilisha hiyo kazi. Mbona hamwapigii makofi? Tuwapigie, wako kule. Wao wamekamilisha madarasa 27 na wanaweka madawati na 54 wameshaezeka, ni kama hivi wanapiga piga rangi tu. Kwa hiyo wana uhakika madarasa 81 wao wamejiwekea tarehe 25 yatakuwa yameshakwisha kukamilika. Nimekuja hapa kwenu kuona madarasa 10 na mmepiga hatua nzuri kwa sababu mmejiongeza. Mngeanza kujenga huku chini na nyie mngekuwa bado mmechelewa, lakini mlipoamua kwamba msukume muingize hela katika haya madarasa yaliyoko chini ili muweze kupata ya kujenga hizo mlizoletewa fedha, na nyie mko mahali pazuri. Nina uhakika huo na nyinyi mtamaliza kwa muda, na kama ambavyo amejikomiti mkuu wa wilaya mtakuwa mmemaliza kwa wakati. Maana yake ni kwamba baada ya Ubungo nyie mnafuata. Yule mwenye darasa moja sasa sijajua huko kesho nikifika naye atakuwa na story gani. Lakini mmefanya kazi nzuri, na uongozi ni kufanya maamuzi, sio kulalamika. Nyie mmefanya maamuzi. Maana unafika mtu analia, analalamika, lakini sifa ya uongozi ni kupambana na changamoto. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi mgumu ambao kwa miaka yote ikifika wakati kama huu ni msaragambo, mshike mshike, kuhakikisha mzazi anatoa fedha, watoto hawana vyumba madarasa. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa mkoa wa Dar es Salaam fedha bilioni 12 milioni 360 kujenga madarasa 618. Kwa hiyo ametusaidia wazazi na walezi watajielekeza katika kununua uniformu, viatu vya watoto, Madawati bado tunagharamia serikali, madaftari. Kwa hiyo sisi tuliopewa dhamana hii sasa ndio wakati wetu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, na mmefanya jambo zuri, nimefurahi, na kwa kasi mnayoendelea, na uhakika madarasa 10 na yale mengine mtakayoweka ya ziada ni kwamba mtakuwa mmefanya kazi nzuri, na halmashauri yenu, manispaa yenu imeamua kuchangia fedha. Huo pia ni uamuzi mzuri. Baada ya kupata madarasa 10 tutayapata yatakuwa mangapi?
18.
18.
Sita chini katikati.
Kwa hiyo nawapongeza, lakini wakati huo mjipange swala la madawati. Lakini swala la uzio nimelisema kila nilikopita, na hili nililisema, nimekwisha kutana na wakuu wa shule, nimekutana na wakurugenzi. Sasa kwa sababu ndo nafika nayaona, basi baada ya zoezi hili la madarasa kwa kweli tujielekeze. Hapa si mazingira salama ya watoto kusoma katika akili ya kawaida tu. Kwa sababu hapa watakuja watu, wanakuja wanalia, watakuja watu wanaona kuna kitu gani. Tena uzio wenyewe uanzie huko. Hapa sasa tufanye kabisa, tujitahidi tuanzie huko. Mstahiki meya, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, tuchukulie sisi ndo watoto wetu. Wa mtoto Amos Makalla anasoma hapa, mtoto wa Songoro Mnyonge anasoma hapa. Kwa hiyo kwa kweli mazingira haya sio rafiki. Kwa hiyo tuweke. Na nikuhakikishie tu mwenyekiti, baada ya uzio, we ni mtu wa maombi. Watoto watakuwa na vipindi vya dini zote kupata maombi. Kwa hiyo mambo mengine hayo yatakwisha tu.
Wa mkoa kwanza ni kushukuru kwa kuja kufanya ziara kwenye shule yetu ya sekondari ya Boko Mtambani. Nimpongeze sana mkuu wa wilaya kwa kutusimamia. Nimpongeze mkurugenzi wangu kwa kazi nzuri ya kusimamia management, na leo tumefika hapa tulipofika. Nikuhakikishie kama alivyosema mkurugenzi, tuna zaidi ya wanafunzi 14,000 wamefaulu kwenda kidato cha kwanza. Kinondoni tulikuwa tumeshajiongeza. Wanafunzi wote hakuna atakayesalia nyumbani. Tulianza kujenga madarasa kabla ya kusubiri kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana wakati tunakamilisha madarasa haya tutakuwa na ziada ya madarasa 27 zaidi. Na mwakani tena tumeendelea kutenga fedha ya kuendelea kuongeza madarasa ili tusiwe na pressure. Ndio maana hata katika huu mgao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ingawa umeisifia Ubungo, lakini sisi unaona tumepewa madarasa 10. Kwa nini tumepewa madarasa 10? Ni kwa sababu tulikwisha jiongeza kwa kujenga madarasa mengi zaidi. Kwa hiyo Kinondoni inastahili kupongezwa. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la uzio. Mkurugenzi yupo, DC yupo, tumesikia. Na bahati nzuri na waheshimiwa madiwani tunaofanya maamuzi wapo. Tutakwenda kufanya tunaloweza kuhakikisha kwamba tunaleta fedha, kuhakikisha huo uzio unajengwa ili kutenganisha shule hii na makaburi. La tatu, pale Mwenge tunaendelea mheshimiwa, ni kwa sababu umepita asubuhi ukamwona fundi mmoja, lakini nadhani kadiri muda unavyokwenda mafundi wanaongezeka, kwa sababu mpaka kufikia sasa tumeshafikia 80% ya ujenzi. Na mkataba wetu na mkandarasi anatakiwa atukabidhi akiwa amekamilisha kazi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hiyo bado tupo kwenye muda. Lakini la kuhusu uwanja, ni kweli nikiri tulichelewa, tulipata mkandarasi, lakini sheria siku hizi za mambo ya ununuzi na nini zinataka mkandarasi kabla hajaanza kazi awe na dhamana, performance bond. Sasa ile performance bond benki yake ilikuwa ni CRDB, wakawa wamechelewa kumpa performance bond, na sisi tukasema hatuwezi kumruhusu kuingia site mpaka awe na performance bond, lakini amekwisha ipata, na wiki iliyopita tumekwisha saini mkataba na mkandarasi amekwisha ingia site, na ametuhakikishia kwa muda aliochelewa wa zaidi ya mwezi mmoja na nusu ataufidia kuhakikisha kwamba inapofika mwezi wa 3 awe amekamilisha ile kazi. Na tutakukaribisha siku moja uje uone namna ambavyo ujenzi unaendelea. Asante sana.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.